Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi Wizara ya Maji tumeendelea kutimiza majukumu yetu, lakini kubwa tumeendelea kuhakikisha azma ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ya kumtua ndoo mwanamama kichwani tunaitekeleza kwa vitendo. Tumekuwa tukiahidi mara kadhaa, lakini utekelezaji pia unaendana na ahadi zetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa hapa Rombo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ameweza kutuwezesha fedha ambazo tayari miradi mitatu inaendelea na utekelezaji. Tuna mradi wa maji Njoro ambao tunatarajia kuendelea kuleta fedha kufika zaidi ya bilioni 3.3 kwa lengo la kuona maeneo yote ambayo yatapitiwa na mradi huu yanakwenda kunufaika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa napo nisipepese macho, nimpongeze mbunge wa jimbo kaka yangu Profesa Mkenda, amekuwa akifuatilia sana kuhakikisha fedha zinakuja na miradi inakuja kutekelezwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini vile vile tuna mradi wa maji wa Wona Marangu ambao nao tunakwenda kutumia zaidi ya bilioni 2.9. Haya yote ni matunda ya mama mwenye uchungu kuona wanawake tunaendelea kuteseka. Mama Samia oye! Nani kama Samia? Wakina mama vigelegele kwa Mama Samia. Tunafahamu kuna baadhi ya maeneo maji bado hayajafika, lakini ninaamini mnaona kazi zinazoendelea huko. Dalili ya mvua ni mawingu, dalili ya maji bombani ni mitaro ambayo inapita huko kwenye maeneo yenu. Wananchi wa Rombo na mkoa wa Kilimanjaro ninawapongeza sana, mmekuwa wavumilivu wana Rombo kusubiri maji yafike bombani na miradi tunaitekeleza kwa kasi ya Mama Samia. Lakini vile vile tuna mradi wa maji wa Manda ambao umeshapatiwa fedha milioni 268. Huu mradi unakwenda kuboresha mradi maeneo ambayo hayana maji vijiji vinne, Manda juu, Manda chini, Ngoyoni na Ngareni. Yote tunakwenda kuhakikisha mwisho wa mwezi huu wa 7 tunakwenda kuwafikia maji bombani. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, shughuli zote hizi tunaziwezesha kwa uwezeshaji mkubwa ambao wewe kama msaidizi wa rais umekuwa kinara pia kuhakikisha mazingira yanatunzwa. Kwa hapa Kilimanjaro tuna bonde la Mto Pangani ambalo kwa kweli linafanya kazi nzuri sana. Limeendelea kutunza maeneo yote ya mlima Kilimanjaro kuhakikisha wanainisha vyanzo vya maji 36 na mpaka dakika hii vyanzo hivi vyote vimepimwa wingi wa maji na kutolewa vibali na ofisi ya bonde, na tayari tunahakikisha vinatunzwa kwa kuweka alama mbalimbali, mabango pamoja na nguzo ambazo zinajengwa kwa concrete. Lengo wananchi msisogelee vyanzo vya maji. Kwa mkoa wa Kilimanjaro ninawapongezeni kwa sababu mnalinda vyanzo vya maji. Utamaduni huo naomba tuendelee nao, tuachane na shughuli za kibinadamu kama ulimaji wa bustani karibu na vyanzo vya maji. Lengo ni kuona tunavyoendelea kutumia fedha nyingi ya serikali kuwekeza miundombinu mbalimbali, basi miradi ibaki kuwa ni miradi endelevu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi kama wizara tunaendelea kuhimizana kufanya kazi kwa bidii, kila mmoja kwenye eneo lake ahakikishe anawajibika, na tunashukuru watendaji wengi wamebadili mtazamo na kuacha kufanya kazi kwa mazoea, na sasa hivi kila mmoja anawajibika vizuri. Na kwa wale wachache ambao bado wanasuasua, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunaendelea kuhimizana na kukumbushana majukumu yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ili eneo la hospitali ambalo wewe kwa upendo mkubwa leo umetuwekea jiwe la msingi, tayari maji yamefika, na tutahakikisha hii hospitali inapata maji ya wakati wote na sio maji ya mgao.
Haya yote tunaongea kwa kifua mbele kwa sababu ya azma ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha wananchi wote wanapata maji safi na salama yakitoka bombani. Asante kwa hii nafasi. Majina yangu naitwa Mary Prisca Mahundi, naibu waziri wa maji. Asante sana.